Tengeneza furaha yako mwenyewe, usisubiri watu wengine wakufurahishe. Kwa hiyo katika maisha, watu wengi sana wanasubiria watu wawafurahishe kwenye maisha yao, wanasubiria watu wawapongeze kwenye maisha yao, wanasubiria watu wawasemee mazuri kwenye kile ambacho wanakifanya. Na kama upo unasubiria kitu cha namna hiyo, I say utakata tamaa, kwa sababu watu wengine watakuponda, wengine watakutukana, wengine watakusema vibaya, na unaweza kukata tamaa kwenye zile shughuli zako ambazo unazifanya. Lakini cha msingi na kitu cha muhimu kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe kuamua kutengeneza furaha yako mwenyewe, kuamua kutengeneza ile raha yako mwenyewe. Kwa hiyo unavyozidi kuitengeneza furaha yako mwenyewe, unavyozidi kutengeneza raha yako mwenyewe. Kuna mwimbaji mmoja anaimba anasema hivi, raha jipe mwenyewe. Kwa hiyo kuna muda mwingine wewe mwenyewe unajipa raha, unajipongeza mwenyewe. Tafuta hata kama muda ukipata hela kidogo, unaweza kununua kitu ambacho kinakufurahisha, ukachukua ukakitumia. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ya kutengeneza furaha yako mwenyewe. Lakini kama utasubiria watu wengine wakuletee furaha, itakuwa ni ngumu. Jifunze wakati mwingine kujinunulia zawadi wewe mwenyewe. Kwa hiyo ili kukufanya uwe na furaha. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuwa na furaha, basi unakuwa upo vizuri, hata ufanisi wa kazi unaongezeka. Ukiwa na furaha, hata ufanisi wa shughuli zako unaongezeka. Unakuwa upo vizuri sana kwenye shughuli zako, unakuwa upo vizuri sana kwenye kazi zako. Unajua mtu anayefanya kazi kwa furaha, basi huyo mtu hufanya kazi vizuri, na yule mtu ambaye anafanya kazi kwa huzuni, huyo mtu hufanya kazi vibaya. Tengeneza furaha yako katika maisha yako. Thank you sana na Mungu awabariki.